Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa tuende moja kwa moja katika mazungumzo kuangazia kesho yetu hapa nchini Kenya, na wale ndugu zangu ambao tumeweza kuwatafuta washafika studioni. Nimkaribishe Shakira Wafula, asante sana kwa kufika studioni, mwanaharakati mpambanaji, na pia vile niweze kumkaribisha afisa mtendaji Vocal Africa Hussein Khalid kwa kufika studioni, Maka huko mshiriki wa vijana NSCK pia vile vile, asante kwa kuweza kufika, bila kusahau wakili Joshua Okayo kwa kufika hapa studioni. Baadaye tutakuwa tunaungana naye Sophie Mugura ambaye ni mtetezi wa vijana. Lakini tuko katika kipindi ambacho sio kipindi kizuri vile, kwa sababu tumeona barabarani si mara moja si mara mbili. Na tumepata taarifa kwamba kabla tuzungumzie maandamano yanatakana kufanyika siku ya Jumatano, ilikuwa kwa usalama ni jambo la muhimu sana, na kwamba watu walipiga taarifa kituo cha Central na mkahakikishiwa kwamba kutakuwa na maandamano ya amani. Kuna mmoja atauliza hili swali kwa Shakira Wafula, ni nini ambacho kinakupa nguvu kila mara kwenda barabarani na kupaza sauti yako? Nini ambacho kinakupa nguvu?
Nina mtoto wa umri wa miaka 7 na ile hali ya kutabiria jinsi ataishi miaka ambayo yanakuja, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba ataweza kunawiri na asiwe na yani yale matatizo lazima ahisi kwamba aondoke nchini aende nchini kwingine. Alizaliwa nchini Kenya. Kenya ni nyumbani na anapaswa kunawiri bila kizungumkuti. Kwa hivyo mimi nafanya kila ambacho naweza hivi sasa kuhakikisha kwamba the future is stable for him.
Naam. Na kwa kuzungumza kwamba unazungumza kwa sababu unaangalia sio tu maisha yako, unaangalia kesho na kesho ya mtoto wako.
Naam.
Haijakuwa rahisi kwa tukiangalia katika zile picha ambazo tunazipata, haijakuwa rahisi. Lakini bado ni nini ambacho unadhani kwamba kikifanyika kwa sasa hivi kabla siku ya Jumatano utasema Rashid, mimi Jumatano utaniona kwenye maandamano? Kuna maswala ambayo mmeyapa kipaumbele ambayo labda pengine kama rais anasikiza aseme sawa, tumesikia, na kama haya ndio baadhi ya maswala tunaweza kuyachangamkia leo leo labda, na tukasema kesho tutokee tu tuwaombee wenzetu na turudi nyumbani.
Naam. Wakati huu. Naam. Ruto akasimama akasema kwamba amejiuzulu na amewacha nafasi ili kiongozi ambaye ako tayari kuhakikisha katiba imetekelezwa jinsi inavyofaa.
Naam.
Sitaondoka tena barabarani kwa sababu sana sana ni katiba haitekelezwi jinsi inavyopaswa kutekelezwa.
Naam.
Rais mwenyewe amefanya mambo kinyume na sheria na hakuna hatua ambazo zimechukuliwa kutuonyesha kwamba atajaribu.
Naam.
Kwa hivyo akiamka leo ama kesho aseme amejiuzulu, nimewachia Wakenya wachague kiongozi mwingine na haki itatendeka kulingana na utaratibu wa kisheria, mimi hautaniona tena barabarani.
Naam. Sitaki kuona tena maana, lakini rais amekuwa akiwasikiliza. Unakubaliana na hilo?
Hajakuwa akisikiliza.
Tupate hii taarifa atakayoisikia alafu tuendelee kwa Hussein Ali. Je, rais amekuwa akisikiliza japo kwa kuchelewa ama ni ukweli rais hajasikiliza? Kama anavyozungumza Shakira, endapo atafanya maamuzi yale magumu, basi huenda yeye asiwe kwenye maandamano.
Saa 24 baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini, hatimaye Rais William Ruto amesalimu amri.
I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Rais akisema kwamba Wakenya wamezungumza kwa sauti kuu wakipinga mswada huo tata wa fedha.
Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly To the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024.
Rais akitangaza kwamba atajumuisha Wakenya kutoka matabaka mbalimbali, haswa vijana, kuzungumzia masuala yaliyoibuka.
And as I committed last Sunday, I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. As I said on Sunday, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. I am also recommending a multi-sectoral, bipartisan, multi-stakeholder engagement from civil society, religious organizations, professional bodies.
Pia alitumia fursa hiyo kutoa risala za rambirambi kwa waathiriwa wa maandamano yaliyoshuhudiwa nchini.
The country witnessed widespread expression of dissatisfaction with the bill as passed, regrettably resulting in the loss of life, destruction of property, and disintegration of constitutional institutions. On my own behalf, and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill,
Uamuzi wa rais unajiri baada ya mashirika mbalimbali yakiwemo viongozi wa kidini wakimtaka Rais William Ruto kusikiza sauti kutoka kwa watu kwa jumla. Seth Olale, Runinga ya Citizen, katika ikulu ya rais, kaunti ya Nairobi.
Naam, nafikiri mmepata kilichojiri mwaka jana. Alisikiza sauti japo kuchelewa, maanake utasema kwamba ilikuwa kuchelewa, lakini alisikiza na akasema kwamba anataka mazungumzo yaendelee. Na hapa nataka tuje tuzungumze, maanake tunakwenda katika mwingine na bado tunaona kama ambaye kimaneno kitaswira ni kwamba hamjaridhika na mambo yanavyoendelea. Kulipofikia pale, watu waliamini kwamba ndio mwanzo wa mazungumzo. Wapi ambapo palienda makosa tena, Hussein Ali?
Naam. Kwanza nashukuru kwa kutukumbusha yale yaliyofanyika mwaka uliopita kwa sababu ni muhimu sana. Tuko hapa sisi mwaka huu na yale ambayo yanatendeka kiini chake yalianzia mwaka uliopita. Na kama ulivyoona, rais aliahidi na alitoa risala zake za rambirambi hata kwa wale ambao waliathirika, waliumia na mambo kama hayo. Na mojawapo ya ahadi ambazo alitoa ni kwamba atahakikisha haki imepatikana na zile familia ambazo zilikuwa zimeathirika, kama serikali watahakikisha kwamba wameweza kuwatilia maanani hali yao na kujua ni vipi wataweza kusaidika. Na pia ulivyosema, wakati ule ile clip ulionyesha ilikuwa ni wakati kwetu sisi kama jamii ya Wakenya kuanza upya. That hiyo opportunity, yani hiyo nafasi ilikuwa ni nafasi ambayo hutokea tuseme mara moja kwa karne kadhaa. Na jambo linalotughadhabisha sisi ni kwamba ile nafasi haikuchukuliwa. Pale ilikuwa ni tuwe na mwanzo mpya sasa, ambapo watu wote waitwe, watu wote wazingatiwe matakwa yao, ili nchi sasa iweze kusonga mbele kama kitu kimoja.
Lakini
Lakini la kushangaza ni kwamba hayo hayakufanyika.
yangefanyikaje wakati vuguvugu hili linasema halina kiongozi, vuguvugu hili linasema kwamba halina. Sasa angeita nani? Kwa sababu kumbuka kulikuwa kuna vikao vilifanyika, kama kumbuka mwaka ule uliopita, watu wakakutana ili maoni yakawa yanakusanywa.
Naam. Kweli. Kweli.
Lakini ni nani ambaye alikuwa atasemekana kwamba huyu ndio kina Hussein Ali anasema kwamba tumemweka Rashidi kama mtu ambaye matakwa yetu yote tumemkabidhi?
Kweli. Wakati ule Kulikuwa na matakwa kadhaa ambayo wananchi walikuwa wametoa. Wamesema ikiwa kweli hii si mambo ya mdomo tu, tuone haya mambo yakitendwa. Yakifanyika haya mambo, then tutaweza kuanza mambo ya kuzungumza na mengineo. Serikali itapunguza uzito wa wafanyikazi, kwamba vitengo kama advisors, presidential advisors vitapunguzwa. Tumeona saa hii ni mara tatu ya pale tulipokuwa mwaka uliopita. Kwa hivyo Wakenya walikuwa wamezungumzwa kwa sauti kabisa ya wazi, washikeni wale maaskari walioua. Kwa mfano, kuna video ambazo ziko kwenye mitandao, hata polisi anaonekana akipiga tear gas kwa journalists, wanahabari. Mbona hatua hazijachukuliwa? Kwa hivyo Wakenya walikuwa wako tayari, sote tulikuwa tuko tayari. Tulikuwa tunataka serikali ionyeshe kwamba iko na azma ya kufanya hivyo kwa yale mawili matatu ambayo watu wamepanga. Kama hayo yangefanywa, Rashid, mimi nina imani hakuna mmoja hapa angekataa kukaa chini kwa sababu ya kujenga nchi. Kama alivyoelezea Shakira, hii nchi sasa hata tunaiangalia kwa upeo ya wale wanaokuja. Nani atapinga jambo kama hilo?
Na kuna swali nitakuuliza kwa sababu tunasema kwamba mgala muwe lakini haki yake umpe pia vile vile, kwamba ule mswada ulipigwa na chini kama unavyokumbuka, na baadaye kaja mchakato wa kuvunja baraza la mawaziri lote na kaja akawa anateua.
Mpe. Yes.
Kwa hiyo kuna jitihada kidogo zilifanyika.
Yeah. Jitihada ziko, lakini baada ya kuvunja ile baraza kulifanyika nini? 90% ya wale wale ambao wananchi walikuwa hawawataki walirudishwa tena hivyo hivyo. Wale wananchi walikuwa wakisema wanatembea wakituambia wanavaa, ndio hata wamepandishwa madaraka hivi sasa, ndio wako katika mamlaka ya juu zaidi. Kwa hivyo kama nilivyosema, wakati ule ulipotuonesha ile clip, nchi nzima ilikuwa iko na matumaini, ilikuwa inasema sasa mwanzo mpya sasa. Na pale wakati ule kila mtu alikuwa yuko tayari, lakini baada ya hapo ni yapi yaliyotendeka? Hilo ndio swala, Rashid.
Na mtazamaji anasema kwamba ndio swali, baada ya hapo ni kipi ambacho kimetendeka? Kwa ufupi anasema kwamba ya mwaka jana yale yaliyokuwa nayo nafsini mwao yalikuwa machache, kwa hivi sasa ni kama yameongezeka zaidi. Ndio maana inamaanisha watakuwa na ujumbe mzito katika siku ya Jumatano kwa serikali ambayo ipo madarakani. Lakini mtu ambaye anajiuliza swali moja, ni nini ambalo linaweza fanyika tukapata uwiano kati ya wale ambao hawaridhiki na kinachoendelea serikali na wale ambao wako serikali? Je, kuna uwezekano tukaweza kupata uwiano tukapata